Kijana wangu.
Salama mkuu.
Umekuja saa ngapi hapa?
Mimi nimekuja kitambo sana mkuu, lakini sikukukuta.
Umefanya vizuri sana kuja, kwa sababu usiku nimeota kuna kijana ataingia hapa kijijini, na ni kijana ya yule Mama Monica, na hajanipatia taarifa, na si unaelewa mtu yeyote akiingia kijijini lazima nipate taarifa.
Mkuu, niko nataka amri yako. Nimuue ama nimfanyeje?
Huyo kijana akiingia hapa kijijini tunamtoa roho yake na tunakula nyama yake.
Ndio.
Sawa. Wacha tuite kile chungu chetu cha security.
Tukiagize.
Tukiagize kisimame hapo njiani kwenye atapitia. Sawa sawa.
Sawa mkuu, sawa.
Chungu, ninakuagiza hapo njia panda kwenye kutapitia yule kijana. Ukifika pale unamsimamia kivyovyote, akifika unamshika.
Tayari mkuu.
Sasa msikilize huyo kijana, akifika pale tukina mramba. Majukumu mema.
Salama.
Haya.
Lakini saa 6 ananipigia simu kuwa amefika hapa karibu. Mbona hajatokezea? Kama amekutwa na kitu kibaya. Jamani, acha niwe na subira pia. Maana ni kijana, huenda akawa ameingia ingia na mtaani huko akisalimia marafiki zake.
Hii njia kwa shangazi ni ipi kwani? Kwani nimesahau, nimepeza kitambo huku. Acha nishike hii mimi. Nitafika. Kuna njia yenyewe imekufa huku. Ah, nashika hii naweza kupata maboma ya watu huko mbele nikaulizia, ama kwa shangazi nimepoteza kitambo sana. Acha nishike hii. Sasa hiki nacho kitu gani? Mungu wangu. Kwani nimekosea nini mimi? Ama nimekosea njia kwa shangazi?
Ahaha. Kijana, ni nani amekupatia ruhusa ya kuja kijijini bila ruhusa yangu?
Kwani we ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Kwani we ni nani? Mbona tata unaingia na sipiwagi ruhusa yoyote ya kuwa hadi matatizo yote ambayo unaweza ambayo mbona unaingia bila kualika na kijijini?
Unataka kunijua sio?
Ndiyo, nataka nikujue.
Uko na uhakika unataka kunijua?
Tokezea basi nikujue.
Tokezea basi. Tunasema tokezea, toke.
Wewe ni nani wewe? Na umefikafikaje hapa kwenye himaya yangu?
Mimi nilikuwa naenda kwa shangazi.
Hiyo safari yako naijua tangu jana, na nilikuwa najua kila kitu kinachokuhusu wewe, na ndiyo maana nimetega ili ushikwe.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje wewe?
Unaniuliza mimi natakaje? Haujui ninachokihitaji.
Sijui.
Sasa kama haujui, leo utajua, utanielewa. Kwani wewe si ni mtoto wa Mama Monica hapa? Mama Monica hakukwambia chochote kuhusu mimi?
Hebu nikumbushe kama kuna kitu fulani ambacho nakifanya wewe, maana sijakuelewa mimi.
Sawa, si umekuja? Si umekuja?
Nimekuja.
Sawa. Umetoka Mombasa huko, umechokana na samaki, si ndio?
Yeah.
Umeona afadhali uje huku kijijini ule mboga za majani, si ndio?
Ndio.
Haujakosea, maana hata we mwenyewe ni mboga tosha.
Unasemaje wewe mzee?
Nadhani umenisikia na hata pia hivyo umenielewa.
Maana mimi mwenyewe sijioni kama ni mboga.
Haujui kama we ni mboga. Hiyo siku ikifika ndo utajua kama we ni mboga.
Acha utani wewe.
Ni sawa. Kijana, umeshangaa nini?
Hichi kitu kilikuwa kiko hapa kimeenda wapi?
Usiniulize mimi, ungeuliza hicho kitu chenye kimeondoka.
Nini mwanangu, nini kimekukuta?
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu. Jamani mwanangu. Hebu kaa mwanangu, nielezee nini kimekukuta? Ama umeshikana nao wahuni mwanangu?
Habari za hapa shangazi?
Wewe kwema, sijui wewe na huko utokako mwanangu.
Uko kwema shangazi, lakini we
Mbona mbio mbio mwanangu, kamba wewe umekimbizwa, wewe ni mwizi. Kulikoni huko njiani?
shangazi, nimefika pale, kuna njia nyingine naenda hivi, nyingine napandisha nao mlima kuingia hivi.
Hapa karibu na bondeni.
Hapo hapo kabisa nikaona kitu mbele. Sijakiona kwanza hicho kitu yaani kutoka nizaliwe. Naweza kuangalia mbele nyuma.
Kinakakaaje? Ni mnyama ama ni kama design gani yani?
Hata kielewa shangazi. Maana kinakaa kama mkebe lakini kina mdomo na kina macho na kinaongea tena. Naangalia nyuma, nyuma kiko mbele. Kimesimama huko mbele. Nataka nikimbie yaani kumetokea mzee. Huyo mzee
Anakaaje huyo mzee?
alikuwa amevaa miwani, alafu ako na cheni kubwa hapa kwa kifua. Alafu t-shirt yake niseme sijui kama t-shirt yake iko vipi yani. Haya. Alafu imepasuka hiyo t-shirt yake huko. Na akaniuliza, nani amekupa ruhusa ya kuwa uingie huku? Nikamwambia naenda kwa shangazi. Shangazi yako ndo ambaye amekupatia ruhusa ya kuingia huku? Nikamwambia anaenda kusalimia shangazi, ma shangazi nimempeza kitambo. Akaniambia basi sikiza, huku sitaki mtu ambaye anaingia hivi hivi. Tunataka tupate habari ndo tujue kama kuna mtu ambaye anaingia. Mbona shangazi yako amekutaja maana huyo mzee? Shangazi yako ni Monica? Nikamwambia eh. Kaniambia basi sikiza, nimetoka kula samaki Likoni. Nikamwambia eh.
Wewe umekuja kula mchicha. Eh. Yaani nakwambia shangazi amenipatia maneno ya maajabu kweli. Oh, kwa hiyo mwenyewe kwanza ni mchicha kabisa. Sasa shangazi nikaanza kushangaa hapo. Mimi mwenyewe najiona ni binadamu lakini leo naambiwa ni mchicha. Naangalia mbele kile kitu hakuna. Huyu mzee hapa hayuko. Ndio shangazi nikaanza mbio. Sijui kama nitaingia wapi. Huyu mzee sijamuona mimi.
Hakuna shida. Kuna mzee hapo bondeni. Yaani kila ujio utakaofika hapa kijijini ni lazima ajue. Hata sijui ambiwa na nani. Lakini usiwe na shaka mwanangu. Usiwe na shaka. Yote yataisha, usiwe na shaka. Hata usiwe na wasiwasi. Hiyo hesabu tu kama imepita, usiwe na wasiwasi. Nenda ndani ukajitulize. Hata nilikuwa nimeandaa chakula kitambo. Haya, karibu mwanangu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja.
Kijana,
Naam.
yule mtu amefika kijijini.
Amefika. Sasa nikamuue.
Hapana, tusimuue haraka, tuache kwanza amalize kama siku mbili, maana nimeona hana chochote kinachomsaidia.
Sawa mkuu.
Sawa, majukumu mema.
Na mzigo wako ndio huu mkuu.
Huu mzigo ndio utakuwa unakulinda siku zote za maisha yako, maana vita ninayoiona mbeleni ni kubwa sana.
Sawa.
Sawa.
Sikia harufu mbaya hapa. Kuna watu wamecheza sana, kuna kijana ameteseka sana hapa. Sikia harufu mbaya sana hapa. Hebu subiri niangalie.
Kwani wewe ni nani? Mbona tata unaingia na sisi watu mtu wote hapo hadi matatizo yote ambayo unaweza ambao mbona unaingia bila.
Oh, kumbe ni hivi. Watankoma ndo yule mganga matantaria. Sitaki vijana wateseke kwenye hiki kijiji. Alafu naona kama pana kitu hapa. Pana kitu hapa naona. Naona kama pana kitu hapa. Nimenasa. Vipi tena babu? Umetokaje? Yaani umefikaje hapa? Alafu babu, vipi tena? Simuanzisha vita, tutamalizia sisi.